Bange nsubire ndio nyanza kuli mama nyanza ndoje mbe niwe mwana we nyanza mkele basanji.
Na inze wibula Odari. Odari kandi wa mizomi na yakora bulahi. Kandi nanze sindakora bulahi.
Odari amekuwa kama baba. Odari amekuwa kila kitu kwangu. Pini yangu ya KRA iko na Odari. Kitambulisho yangu iko na Odari.
Kwa hivyo ninashangaa sana kuweza kumpoteza ndugu yangu ambaye alikuwa ni msaada katika familia yetu. Yeye amekuwa karibu sana, tukiwa na jambo yeye ndiye amekuwa akishughulika.
That baba yangu ako mahali pema. Bwana Yesu asifiwe. Ametusomesha, amekuwa mzuri kwetu, amekuwa msaada kwetu. Tukiwa na jambo tunakuja kwake. Mimi nawahimiza tu tuzidi kudumu kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini kikubwa nahitaji tu maombi, maana tumeachwa. Mungu atusaidie tu. Mengi yamenenwa, ugonjwa, kila kitu.
Musale bana yanyanza inzira muyonza malafu Nyasaye kandi ambuku Nyasaye ambike roho yeye mwigulu vindu vyosi muhuli.
Injila ya Elija, injila y'Umwami Yesu, lwandiliduka mu kilyango, itebwa idigidi. Oh, inzira
Boli khosovele imberi wa Yesu. Yesu amboholole, Yesu andakase, ambere tsimbabasi, andulitse mutsinganakani. Mundu wali wakhale yali mulwikholo, yatukha habundu ayachimelekha, ayavoha, akhachimela inze, akhavoha inze. Mundu mukhulu nubucheri bwebwe nitsinganakani tsyetsye akhakhulola. Zya mashano shobonyele khunga mahebera mulikhala kalikhalachilwa matimoni mashere mulene marene mayi bandu batokha khushikha barula batsia musafari batsa khulera mukhutsu batokha khutsinyira banyola tsi accident mundu namakhuba kelikhola lilye arule akarieru mulira lya Yesu. Siwa mundu wali wakhale Yesu na mundu wali mutsinzi kholo Yesu naze yatokha abundu akwa tsishoko matimoni bichero bulwani stani baba likhala kalikhalachilwa sambulitsani khunga mulira lya Yesu. Siwa mundu wali wakhale mundu mwiri mulumindi wa roho niminzi likhola lili alere litiba Yesu anazeti akhuchimira akhuvohe alere tsi accident mutsinjira sambulitsani khunga mulira lya Yesu. Siwa mayana biramu. Siwa ucheri bw'omwana omundu. Siwa Nazareti inzu ino inzu yobutari khwenya khurula khutsia khumurulitsa mumochari khumukalusi mulitana butsa shetani wakhaleti litiba alere tsi accident mutsinjira sambulitsani khunga mulira lya Yesu. Siwa mundu mukhulu. Siwa mundu watsia musafari atibiremo yakhutseremu matimoni bichera bulwani khunganya matimoni akakhukhulola kakhumanya mulira lya Yesu. Siwa ucheri bw'omwana omundu. Siwa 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 lisobera yiya, lisobera yiya, lisobera tuya. Chemera voha, chemera voha, chemera voha. Yesu khuboholole, Yesu khuboholole.
Baba yangu, ninakushukuru nikisema ni asante. Tunataka kuondoka Yesu kwa amani, wacha tukaanza safari na wewe. Bwana, vyombo ambavyo tunatumia Kwa driver kusawe ni Mungu. Tutangulie tunapofika mochari, hata tunapoenda Marakoli utakuwa pamoja nasi. Mungu wangu, takasa barabara. Takasa barabara. Takasa mwili wa Odari. Tunapofika huko Yesu, safari yetu ikawe njema. Tukirejea salama tutasema ni asante. Tangulia nasi, nasi tukufuate. Nisiloomba Bwana uniombee. Ni kwa Yesu Kristo naomba na kuamini.
Bebe nabidi batasovera babeherese nabere bemisambwa zengano zyosi balisambwa n'omuliro yalola ikulu liya khandi neliloba liya yomwami yabishira yabo.
Alafu kanisa lipate.
Oh, Mwami Yesu alanganga bandu basi bomushibala wesi khutse khumenya naye musyalo sisasilayi. Yesu niye inzila itikiti nobuwonya bosi bali netikiti bali mulola omwami. Oh,
Paji libola kwa sababu hakuna mtu miongoni mwetu aishie kwa nafsi yake, wala hakuna afaye kwa nafsi yake. Kwa maana kama tukiishi, twaishi kwa Bwana, au kama tukifa, twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au kama tukifa, tu mali ya Bwana.
Bwana Yesu, tunasema ni asante tulipoleta hapa Odari, tunataka kumuondoa Yesu. Ninaomba ya kwamba anapoondoka mahali hapa, Mungu wangu, tuondoke na Odari. Ninakemea vitu vingine na roho zingine zilizokwama mahali hapa zinaweza kuvaa mwili wa Odari ikapata kushindwa.
Shindwe.
Tawala safari kusaweni Bwana.
Asante.
Tunaenda Chavakali, ninaomba safari ikawe njema.
Yo.
Tukifika huko salama tutasema ni asante.
Asante.
Asante kwa maana umetenda.
Yo.
Ni kwa Yesu ninaomba.
Amen.
Amen.
Muyaye uyu ni asante ligali kuli mwakagenda naye mwakaduka hango hayibulwa hayamenya mwanatulaho naze kwenya bugwi moheli wenera mumiranyi hano yaze kandi mbiri gibwe gutakuba kwano kuzireka zyanga makandi kusimukinitira naye ngoebe. Sande Nyasaye abagasi bose.
Asante.
Asante.
Mwami abagasi bose.
Asante.
Asante. Sema jambo.
Bwana asifiwe. Ndakabora bashumi bosi omuzi kokonya kabora asante sana kwakatuza muyayitu mmocheri kwakamira nyango ayibulwa kabora na asante kogendi bulayi kunzira yakaduka yakanda agonze kuhadi kandi kwirana naye wayamenya.
Asante. Asante. Utali kuruli nibe mumochari kwakhutushitsango henyu khandi khwenya khukalushe nibe bukhaywa oyanza luchendo lwanguye lube lwangu tsimuta tsa khwikhala ano mwami ukhoye mirembe. Tunaomba. Baba yetu, tunasema ni asante kwa wakati huu na saa hii. Tumefika katika nyumbani kwa Otari aliyosaliwa. Baba yangu atakaa hapa muta tena turejee Bukhaywa. Ninaomba ya kwamba Yesu utabariki mji huu, utabariki jamii yote, visirani vya wanadamu na kemea kwa damu Yesu vikapate kushindwa. Wewe ni Mungu tunayekutegemea kila wakati. Asante kwa maana umetenda. Ni kwa Yesu ninaomba. Amen.
Yesu we, nitie nguvu Baba, nimalize mwendo salama. Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Yeah, Baba, Mungu wangu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Yesu, nitie
Nze ndakaboye Odari no mwana wange wakabaga mugize guno na yamenya hano ni kumibula hano nabirukira hano nasomera hano mutuli uzikwenya bugwe mobonyoye amenya bukaywa isuka womenyangayo menyayo ni mirembe mundu siyakutindirayo da kandi hano mundu yakutindiraho da bana binyu babe hano mama wo babe hano batende babe hano na biko ubareka ku Nyasaye na ibe nuzya uzine mirembe ukolekera ubugasu muri dara na uzya kandi uzikwaganira ubugasu bene abana yera umenya nabo ubareki bana bararindekana Nyasaye na ibe nuzya wa Nyasaye uzine mirembe wakagenda nuza mwirana hano bakakororako bakusibura nutula hano nuzya rugendo rugasizwe abagenda nibe bosi nabakora mienzi jijo bakole mbu Nyasaye okolekere mirembe uzini mirembe kukulakula n'ubuyanzi rugendo rugasizwe kuri Yesu Kristo n'obumwayi wetu.
Asante. Asante.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru na kuinua kwa wakati huu. Tuko mahali ambapo Otari alizaliwa na tuko na mwili wake mahali hapa, lakini roho yake iko mikononi mwako. Tunataka anza ibada hii, tunataka anza safari hii, mwana wa Mungu uwe pamoja nasi, ukatuongoza katika njia, maana wewe ni Mungu. Ma accident njiani Baba ukapata kushindwa, shetani vikwazo vyako Baba ikapata kushindwa. Dhihirika Baba na ukatende ishara. Shusha Roho Mtakatifu asiti kutawala. Saiti ya muno Baba usiti kuwapa afya iliyo njema. Ukitenda atasiti kusema ni asante. Naomba nikiamini ya kwamba yote yawezekana kwa ajili ya mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu.
Nilikotoka ni mbali, niendako karibu kufika, nimalize mwendo wangu salama. Hey, hey. Yesu, Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo, nimalize mwendo salama.
Mungu wa neema, angalia Fanuel Utali, tumemweka katika tuka lake, roho yake iko mikononi mwako, mwili wenyewe uko mahali hapa. Yesu, tunaomba ya kwamba tunapoanza safari yetu kuelekea Bukhaywa utakuwa pamoja nasi. Visirani vya wanadamu na kemea kwa damu Yesu vikapate kushindwa. Tawala njiani kusawa ni Mungu. Asante kwa maana umetenda. Ni kwa Yesu ninaomba.
Amen. Pigana nao wanaopigana nami, E Baba, nitie nguvu ninapoishiwa nguvu. Adui na watesi, adui zangu wakitaka kupigana nami, oh, njia yao iwe giza na utelezi. E Baba, ovu mimi akinijia, maisha yangu yafiche ubavuni mwako. Hey, yeah. Pigana nao wanaopigana nami, nitie nguvu Masia, nitie nguvu ninapoishiwa nguvu. Adui na watesi, adui zangu wakitaka kupigana nami, oh, njia yao iwe giza na utelezi. Wovu naye, wovu mimi akinijia, maisha yangu yafiche ubavuni mwako. Hey, yeah. Wengine walipochoka safari, hakuwepo wa kuwatia nguvu, wakakata tamaa. Yesu we, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Wengine walipojeruhiwa, hakuwepo wa kuwafunga jeraha, wakafa njiani. Yesu we, nifunge jeraha nikijeruhiwa, nimalize mwendo salama. Wengine walipojaribiwa, walishindwa stahimili, wakarudi nyuma. Yesu we, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Na mimi nimetoka mbali, nimepanda milima, nimeluka makorongo, nimekanyaga miba, nimekwepa mishale mingi, lakini bado sijafika. Yesu we, nitie nguvu. Yesu we, nishike mkono. Yesu we, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Haleluya. Ndugu yangu, nataka niseme nawe. Wapo wengi walianza kwa roho, lakini wakajikuta wanamaliza kwa mwili. Ni vema ukianza kwa roho, malize kwa roho. Mungu hana haja na mwanzo wako mzuri. Mungu anataka kuona mwisho wako mzuri. Unamalizaje? Anza na Bwana, endelea na Bwana, maliza na Bwana. Oh, upitapo kwenye magumu, sema Yesu nishike mkono nimalize mwendo salama. Haleluya. Usikate tamaa, tegemee Yesu katika maisha yako.
Akingira mukilyango kyodali amenyanga. Dali watula yengo nonyola obugwi hano nunanga ninziza kuhana mabese. Kandi lwewenya kumbaka ndakubugirira ninziza ningutungire kikongo. Lwenya kumbaka inyumba ino kandi ndaza nisara ku musingi. Numbaka ni mirembe nugimala ni mirembe. Bingimu wali niwetegekanga kunanga nzize kupingiriza. Mwana wa Nyasaye libe lingiriza lye kabiri ly'emirembe.
Kijira lwale ingira bwangu bwangu. Nabuza wali nobolanga baba kandi alomba obwiyangu yaze hano kandi kusose naye. Ulange ibyo beye mu makono ga Nyasaye. Tinsi ko bene obunyali dawe kukulakula uzine mirembe. Ibugana lyomenya nalyo libe hano. Mama wo babe hano, bana benyu babe hano. Bosi mbabika amakono gogo. Ubalekere mirembe na ibuzi mirembe. Bugana lyomenya nalyo ligase, abiko bagase, inyumba yobe igase, ule mukaye n'abana. Mwana wa Nyasaye kumusabira bugasu umuhobogeli gwalindira kilyango sana. Mulekere zingabe, umulekere zingabe, amenye muna bana ni mirembe, na yuzi kososa ni mirembe. Ulekani kusubira galakoleka ndio.
Undi khurula mu mochari khutsia ebolokoli nakhwitsana muri Yesu. Si mwami bifwala shinini sha Odari bitsa basengera mumuchitsi ataye bende muri Yesu. Si Yesu bibirana khale mumaremwa alishina khale mutsing'ombe muri Yesu. Si Yesu khale bana baranje khwamukha nakhunga muri Yesu. Si nakhunga mwami mundu oyo yali mundu wabula khutsia mwikulu wabula khurula mumochari Yesu wakhulonda muri Yesu. Si ibukana lye khalienyele boyeshi muri Yesu. Si Yesu tsishoko nakhunga muri Yesu. Si Yesu kasitsa. Mungu wa neema, Mungu wa baraka, tumefika katika lango la Odari, tunasema ni asante. Tulikuuliza kibali tukianza safari, tumemaliza, tunasema ni asante. Zidi kuinua mji huu kwa sababu ni Bwana. Wacha hata siku ya kesho Yesu ninaiweka mikononi mwako. Tawala siku hiyo kwa sababu ni Mungu. Visirani wanadamu vikapata kushindwa. Tunapomuondoa Odari nje yake anapokaa mpaka siku ya kuweka kaburini utakuwa pamoja naye.
Pole papa mboyelwe makhono nebilenje munwa kwanje sikulamoloma tsimoni tyange sitsilalola.
Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Viumbe vipya
Nina damu yake Bwana, nina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba.
Numbers 19, 20, 21. Msomaji.
15:19 inasema hivi, akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na katani safi, na kule siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro akawekwa Mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makanda yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata umbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Mungu abariki andiko.
Au kula mapaki ambayo imepaki. Eti umbwa zilimramba katika miguu zake, umbwa zilikuwa zinamwangalia zikimramba kwa miguu zake, hana hata mtu wa kufukuza. Na akaishi siku nyingi katika mlango huo. Neno la Mungu linaniambia kwamba alipofika siku ya kuchukuliwa kwake, akafa akaenda mbinguni. Baada ya kukosa mavazi mema, baada ya kukosa vyakula vitamu ambavyo aliliona na moyo wake, akiwa mlangoni pa tajiri, alifika mbinguni akapata pumziko. Neno la Mungu linasema kwamba alipofika mbinguni alipokelewa na Mungu, akaenda kifuani mwa Ibrahimu, mahali ambapo alianza kupumzika, mahali ambapo alianza kufarijiwa, mahali ambapo alianza kusikia vyema. Na ghafla binivu pia yule tajiri naye akafa. Tajiri akaelekea jehanamu. Neno la Mungu linasema kwamba alielekea mahali ambapo ni jehanamu kwa kuwa hakumjua Mungu. Alivijua vyakula vitamu na mavazi mazuri ambayo alivalia akiwa duniani. Na alipokufa akaanza kupata mateso katika jehanamu. Hadi kule jehanamu inaonekana ya kwamba hamuna hata kaubariti, kuna choto nyingi. Jamaa alianza kusikia choto nyingi, anasikia kuchomeka, akapisha sauti yake kule ng'ambo kwingine. Neno la Mungu linasema kwamba jehanamu na katika ufalme wa Mungu kumewekwa mtaro mkubwa. Ukiwa kwa ufalme wa Mungu utamuona Ibrahimu kule akifariji watu ambao wameokoka. Na ukiwa jehanamu utakutana na shetani pale, mahali ambapo kuna choto nyingi, mahali ambapo moto unawaka, mahali ambapo shida zimezidi. So tajiri akiwa kule ng'ambo akamuona Lazaro kwa umbali, akapaza sauti akasema, Baba Ibrahimu, ninaomba umtume Lazaro ache na maji tu ngaa kadogo tu atiririshe kwa ulimi wangu, angalau nipate kuburutika, sababu ninaumia sana. Praise Lord. Hallelujah. Wewe jipime sasa, utajua utakuwa wapi siku itakapofika. My friend, you will use where you will be. When the day comes, you will know where you will stand. Imagine. Jamaa akasema, mngelinipa tu Lazaro aje na kadonda kamaji aniangushe kwa ulimi wangu, kwa kuwa ninaugua sana, nasikia joto sana, angalau mwili wangu rudishe temperature chini. Ibrahimu akamwambia, ulipokuwa duniani jameni, ulikula vinono, ulifurahia, wakati huu Lazaro anafarijiwa na wewe upate tabu. Kwa hivyo vumilia katika yale ambayo unapata. Praise Lord. Hallelujah. Bwana hu sehemu yangu. Mbingu na nchi, neno lako limepita katika watakatifu, uwakumbuke na kuwaondolea magonjwa mabaya katika miili zao, ili maisha yao yawe sawasawa jinsi wanavyotaka. Bwana, ibada hii nimeiombea na kuiweka mbele zako kwa siku hii, na kuamrisha mapambo ya setani katika nchi hii, mapepo machafu ambayo inaweza kuinuka ili kuvuruga kazi ya Bwana. I command them, I command them in the name of Jesus. Toka. Bwana, bariki mkutano huu. Amen. Amen. Thank you.
Habari zenu, naitwa Joylin Zawadi.
Huyu anasema ni Sandra. Anasema anaitwa John Dean.
Mirembe gya Mariga, emirembe gya Senge, mirembe mirembe. Mwami Yesu yizomi. Nze kulieta bananga Adoli Kaheyi na Odari ni senge wange. Beno bubereri kuliko menya naye kuliko konyana naye lwatuliziyiho buli moyo gwange gwegosi zingulu zigehi nilisala lyandebaza mwidara muno musale aleke abana aleke mugogo musale Nyasaye ahe mukaye wewe zingulu jokulinda abana ababirukizi mamuhe abahe bulamu.
Mulitane Dorika yeye.
Odari alikuwa mjomba wangu na mimi ningemuita kama baba. Unajua kuna baba mlezi na kuna baba ambaye aliyekuzaa. Sasa Odari alikuwa kama baba mlezi kwangu. Mungu awabariki sana.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Gift Moses. Nimekuja kusindikiza anko yangu hapa, ni kama babangu. Mimi sitasema mengi, mengi atasemwa na mengi yamesemwa tayari. So kwa machache, Mwenyezi Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Steve Mugarizi. Tumekuja pia kusindikiza hapa anko. Na vile wamesema mengi yamesemwa. Uncle was the closest uncle, like a dad to us. Yeye ndo ametulea tukiwa wadogo mpaka saa hii hapa. Tumekuja kusema pole na asanteni kwa kutokea nyi wote pia. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Mary Kavurani. Huyo alikuwa mjomba wangu. Tumekaa naye hapa nikisomea hapa Buhaywa Secondary School. Yeye ndo amekuwa akinisomesha hata akanisomesha hadi university, nikamaliza, nikagraduate. Amenifanyia mambo mengi sana. Sasa ni huzuni tu, lakini unajua mipango ya Mungu huwa ni mengi. Sisi wanadamu tunaweza kuwa tumepanga mengi, lakini ya Mungu huwa ni makubwa. Tunaweza panga kitu kimoja, yeye akawa amepanga kitu kingine. Ni pole tu, sina mengi ya kusema. Asanteni.
Mababa. Sina mengi ya kusema, ni hayo tu.
Kwa majina ni Teddy Mgalizi. Odari alikuwa uncle yangu. Tuliishi naye huko Maragoli, alikuwa anafanyia huko kazi. Sina mengi ya kusema, lakini ni huzuni tu.
Mazibao yote na waombolezaji na wasalimu katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwangu ni huzuni kupoteza mjomba. Ile kitu ninaomba muweke mke na watoto kwa maombi na familia mahali mamake ametoka. Ni hayo tu. Kwa majina naitwa Rose Ruyari.
Haleluya. Haleluya tena. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa maana ni mjomba yangu, nimehuzunika tu. Mtuweke kwa maombi.
Huyu alikuwa ndugu yangu kabisa, mtu mnyenyekevu, hana mambo mengi, lakini Mungu naye ana yake, amemuita, ameitikia. Ni kumwachilia tu Mungu amweke mahali pema peponi. Kwa majina ni Elijah Muhindi.
Mimi niko na huzuni kupoteza ndugu yangu. Odari Fanuel ni ndugu yangu ambaye tumefanya naye kazi kwa Ministry of Planning and National Development. Kitu ambayo kinanipatia huzuni ni kwamba Odari akitaka kupata hii shamba alikuja kwangu Buzozo mahali nimenunua, akaniambia, ndugu yangu, nataka unisaidie nipate shamba. Pahali nilienda Buzozo yote tukatembea na Odari, nilikuwa namkataza sijapata shamba. Hata baba yangu yuko hapa, nikamwambia tumetembea na mtoto Odari hajapata shamba. Baba akasema yenye Odari umesema nakubaliana nayo. Lakini wakati tulikuja pande hii tulikuwa na mtu anaitwa Henry Kiguhe. Henry Kiguhe tulikuwa tunafanya naye kazi, alikuwa anakaa hapa Forest. Akaja akaniambia nimepata shamba huko, ambia Fanuel mkuje na yeye. Tulikuja hapa tuliona hii shamba na nikaambia Odari nimeweka tiki. Odari alifurahi na hiyo kitu ndio kinanipatia huzuni kumpoteza Odari, lakini yote tuachie Mwenyezi Mungu. Kwa majina mimi naitwa Abiniza Odari.
Ndakabola wagomi bose mirambe mulembe ligale olinebibere libiza kogotiza omulale tu ambura kobe nichakobora ligalimba kalimala omuta muchowa nabuza mukusale nze ndarangwa Udali Kuria.
Bendera ya Maliga.
Abikuli bachange bora mirembe buzwa kali babolanga likuza niliti lya bakulu, likuza lilala libere liza ligali. Odari uyu yakutulaho nakili korojize ebinyinzi jije mukebera muno kali nagasi yatuliyo bwangu amadiko gataduka samu chigiro bulwaye bwamenya ko yalibu kobe nichakobola mba bulwaye buza ku bantu bosi maboko bubula engenga yosi. Odari agende bulahi nakwaganireyo bora mwodi ligali musali mugizego abana Odari aleki n'abizukulu babiroke bagwe bandu. Sande muno wananga Bernard Chahiru nembe musyara wewe.
Endebe yete ya mariga na bashomi bose murembe. Inziri italiani Setha Mbale nimbe muyangu Odari mande bilisara makobora ndi Odari yari umuyayetu murahi mugasizu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Odari ni musiala, ali musiala mulahi, yanangaza musiala. Lakini kukosi katika yako Nyasaye. Odari ni mwana wa Koza, nze nimba mwana wa Gineda mbone emoni. Mbarikiwe.
Endebe n'abashomi bosi bakwagani hano mumaliga godali muchezi mulete lumwami mulembe bosi mulembe ligali nobubereri kogotiza omiko kole uyo nomushara wange mbora pole kubanga koza na pole kubatiga hano kenenene kula musala na musale Nyasaye akwiranire Nyasaye akukonye nabo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kitu ambacho nitaomba kanisa ni maombi katika hili boma. Tumepoteza cousin ambapo ni makazini ambao wamekuwa wakisimama kama wakubwa, sisi tunawafuata nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtuweke kwa maombi, Mungu akaweze kusimama, aturejeshe cousin ambaye atasimama kama huyu. Asanteni.
Haleluya. Haleluya. Nze nuvereri kwanza mbola sengange pole. Nuvereri bunene sana kogotiza msharange. Msharange uyu mbwinge ndamurora. Kobe namang'ana niya ndarora mbwinge. Kali banda aba ndesi ndabarora lakini wenu yang'ang'ana mpaka aduka. Mbe nuvereri mbeke musara.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi ni maombi nahitaji kwa hii boma, manake nimepoteza kazi na ambaye nimekuwa nikisimama na yeye kule Maragoli. Wakati ambao ilikuwa 2017, wakati my dad aliweza kutuaga, yeye ndiye nilisimama naye na akanisupport hadi nikamaliza hadi kumbukumbu ya babangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimepoteza, mtatuweka kwa maombi. Kwa majina ni Eric Chavea.
Wenye mji nasema poleni sana ndugu pamoja na shemeji, mjiweke kwa Yesu. Kwa jina naitwa Wilson Ayanga, ndugu yake Ben ameoa mahali hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata nimeshangaa nitaanzia wapi na nitamalizia wapi, ila tunaomba maombi. Mimi ndio nimeoa msichana wa Odari wa kwanza. Asanteni.
Asante waliokalia ibada ya mpendwa, kanisa, utawala na wote ambao wamekuja kuomboleza pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Nisalamie, inua mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Najua baba peke yake ndiye amelala. Nasema kwa jamii pole. Baba Odari sisi tunamjua vizuri kabisa. Mimi ndo nilikuja hapa tarehe 13 mwezi wa 11 2015. Tukakuja tukaandika agreement pamoja na mzee ili ndugu wangu akamuoe msichana mahali hapa. So msichana Jeni tunaishi na yeye vizuri na tumesikia uchungu sana kumpoteza baba. Baba alikuwa bado ako na umri mzuri wa kukaa pamoja nasi, tukishauriana kama baba na watoto.
Tumeshangaa kabisa baba kwenda hivyo. Lakini hatuwezi sema jambo kwa sababu Biblia inatuambia kifo na uzima ki mikononi mwa Yesu. Baba, wewe lala salama, mama ujipe moyo, Yesu atakulinda. Sisi tuko vijana, tutakulinda mama, tutazidi kuzidi na maisha yetu vizuri. Nasema Mungu awabariki sana. Naitwa Sawala Dickson, nikiwa ndugu ya Ben.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka, nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha.
Siku ya leo tuna huzuni, ni kwa ajili ya shemeji yetu. Ametuacha, amekuwa mtu mwema wa maarisho na mawaidha katika nyumba zetu. Bwana Yesu asifiwe. Ameweza kutulea vizuri na zaidi ya yote tunamwachia Mungu tu, maana yeye ndio mwenye uwezo. Kwa majina naitwa Maureen, nikiwa nimeolewa na wapili wake Enos Sambali. Barikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Ninaposimama hapa niko na huzuni kwa sababu nimepoteza. Na bosi haleluya. Huyu shemegi Odari, nilipokuja kwa hiyo mji alinikaribisha, nikaingia kwa kijana mkubwa wa Odari. Ametulea vyema. Odari ni kucheka tu. Odari yeye ndiye amesimama kwa pengo kama kijana mkubwa. Sisi tumekuwa wavivu. Tukiwa na shughuli Odari ndiye anatumika sana. Jumba pole, leo umepatikana. Itakuwa leo usimame kama mwenye umebaki oyuke miluku. Mama pole, mkhwali pole. Sasa wakafala tsikofia tsibili wibikhe munyasaye osingire otinye osingire shinga Odari asinjirenga. Olagaida kama mama kama papa. Khumera kanje bananga Josephine Jumba, Odari nali mukhwasi wanje nende mukhumosiano mukhulondo mulindwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Beba mkono. Salimia Bwana. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Ababu ali Bwana asifiwe. Asifiwe. Sisi vile tuko hapa hivi, tuko na huzuni sana kupoteza huyu shemeji yetu. Mimi ni dadake Matroba. Tunafuatana na yeye. Na tuko na huzuni sana kumpoteza. Ni shemeji mzuri sana. Hata sijui niseme nini. Tumepoteza na tumepoteza. Kitu kikubwa kanisa, mzidi kutuombea. Muombee hii mji sana. Muombee Matroba. Bwana asifiwe. Asifiwe. Nikiita wale walikuwa wakisaidiana na Odari kununulia akina mama sukari pande yote, si wakuja watusalimie kidogo. Kwa majina ni Janet Mtangi. Bwana asifiwe. Asifiwe. Ni pole sana.
Nabo bosi bamwitsi khukhonya malika ka semechi ama mukhwasi mushelisa mulira lya Yesu. Mirembe bosi, mirembe khandi. Natambula semechi khuli semechi wanje wa khabili mukizi kwa Maragoli ango hanazia mulamwa wa Matropa mukhulundu mukisi. Na semechi mwetsa pongezi yanderera mwana wanje khumika chinne habukhaywa buchira khunung'unika. Pongezi kwake semechi tosha, semechi yangu mzuri musalile khumulamwa Matropa. Inzi khandi bananga Matropa Khamali Sungura heru na asenyende ya. Asante.
Madhabahu ya Holiness, Kanisa lote la Holiness ambalo ndio limesimamia hii msiba wa Shemeki. Tachukua fursa hii kuwasalimia wote. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Wakenya ambao wamekuja hapa kutoka sehemu mbalimbali, Maragoli, wapi na wapi, nachukua fursa hii kuwasalimia. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi kwanza kwa majina ni Msungu Nation kutoka Chevoso Kabras. Mimi nimeoa tata Odari. Shemeki Odari kwanza alikuwa rafiki wangu kwa mwaka mmoja. Baadaye dada yake alikuja kumtembelea mahali hapa na nikampata, tukatengeneza ukoo. Shemeki Odari amechangia nyumba yangu. Yeye ndiye amefanya mimi kukuwa na bibi. Si ni mtu mzuri? Sasa ataingia mbinguni. Shemeki Odari hajakuwa mtu wa maringo na madharau. Tumetembea na yeye umuhumu akitafuta mashamba ya kununua. Tunakula hata mapera. Ni mtu mkarimu, mtu mwaminifu, mtu ambaye alikuwa anapenda maendeleo. Mungu ailaze tu roho yake mahali pema patakatifu. Papa pole, mashemeki wote pole. Shemeki ambaye amebaki, Mungu atakulinda. Mungu atakupatia maarifa.
Kanisa ambalo limesimamia matanga ya shemeji yangu, habari zenu? Mko salama? Waombolezaji wote na wasalimu, habari zenu? Mko salama? Kifo kichungu, lakini hiki ni kichungu zaidi, maana huyu kwangu alikuwa kama ndugu, si shemeji. Ukiongea na yeye anakuambia tu ndugu yangu karibu. So mtuweke kwa maombi, dada yangu Matroba na majamaa yangu wote, pole. Mungu atawafariji. Mungu ndiye mfariji mwema. Mwanadamu atakuongelesha hapa kwamba atakufariji, atakufariji, lakini Mungu ndiye mfariji wa wajane, mfariji wa yatima. Poleni na Mungu awafunge mkanda ulio mwema. Pole kwa yote.
Ndabe hano ne muroraku. Nilifo lishiza lala mbula kuzi. Oh, Nyasaye ukwiranire. Kwiranire omugize gono. Mbekuni yana kubora da. Nagore Nyasaye amule.
Madhabahu matakatifu ya Holiness Church, familia na waombolezaji wote, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Hamjambo tena. Kwanza kabisa ningependa kusema kwamba Odari amekuwa shemeji, lakini nikiingia mahali hapa huwa naingia ni kama nimekuja kwa boma la baba na mama. Kwa nini? Mke ambaye nimeoa, huyu mama ndiye amelea huyu mke, yeye ndiye amemuonyesha kupika ugali, yeye ndiye amemuonyesha kufua nguo, na katika masomo Odari nafikiri ndiye ameshughulika na mke wangu sana. Nampa tu maua, nasema Mungu akaweza kumweka mahali pake peponi. Mbarikiwe.
Asante wazazi wetu, kanisa, marafiki na wageni wote, na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rogers Tuti, nimetoka West sehemu za Bunyore na mimi ninaishi na Gisa. Nina jambo moja tu ambalo linifanya kukatalia mahali hapa, niseme tu hilo neno. Shemeji alikuwa mtu wa muhimu sana kwangu. Alikuwa shemeji, lakini alikuwa kama ndugu. Wakati mwingine mke wangu aliamka na gari wakikuja mahali alikuwa naishi Naivasha, mimi sikupiga simu kwetu. Nilipigia shemeji, akawacha kazi, akawashughulikia mpaka akawarejesha nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Amekuwa mtu wa muhimu sana kwangu. Naomba tu Mungu ampe safari njema, na sisi ambao tumebakia Mungu atusaidie. Mashemeji wangu, Mungu awasaidie. Huyo amewacha pengo ambalo kujaza lazima muamue. Mungu awabariki wote. Asante.
Kanisa, mama mjane na watoto mayatima na wote waombolezaji wenzangu, ningewasalimu wote, hamjambo. Kwa majina ni William Etwasi, nilikuwa nafanya na Odari ama Fanuel kwa idara ya takwimu, ama wengi wanajua kama shirika la serikali ambalo linahesabu watu. Kwa hivyo kabla sijasema neno moja ama mbili, nitapatia kipaza sauti wenzangu wataje tu majina yao.
Naitwa Joseph Simwa, nilikuwa nafanya Bungoma, lakini Odari alikuwa hapa Vihiga, tulikuwa tunafanya pamoja. Kwa hivyo mama mjane, poleni na jamii kwa jumla. Mungu awabariki.
Hamjambo wote. Mimi jina ni Morris Muliango. Odari tumekuwa tukifanya naye kazi Vihiga, kaondoka nikaenda Nairobi nikamwacha Vihiga. Kwa hivyo mimi nikurudishia tu pole wote wa familia na wa marafiki wote, mbarikiwe.
Hamjamboni wote. Kwa majina naitwa Mary Machinji. Tulifanya na Odari Kakamega, ndo akahamisha Vihiga. Naomba tu Mungu ampokee amweke katika kiti cha enzi.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Tusalimiane hewani salamu za Fanuel. Bwana asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Rachel Akaenda. Mimi niko kwa Human Resource Office Nairobi. Langu ni kusema pole mama, kwa sababu hiyo ni njia yetu sisi wote, wacha tujipe moyo. Mungu awafariji.
Hamjamboni nyote, Bwana asifiwe. Kwa majina ni Daniel Olukaka. Mimi nafanya kwa ofisi ya KNBS Kakamega. Tumefanya kazi na Fanuel kwa zaidi ya miaka 30, na wakati Fanuel alipoteza uwezo wa kuona, ni mimi nilikuwa na Fanuel Nyeri.